Kutokea barani Afrika na ikitangazwa na rank za CAF. Itakumbukwa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa klabu chache zitakazoshiriki mashindano ya Africa Super Cup, lakini pia watashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiungana na Young Africans. Na huku ukitazama, moja kati ya sifa kubwa ya klabu hii ni pamoja pia na kufika robo finali mara kadhaa, lakini hawakufanikiwa kufika hatua ya nusu finali. Lakini rank iliyotolewa ama viwango vilivyotolewa, inasemekana kwamba Simba Sports Club imepanda viwango vya ubora vya CAF kutoka nafasi ya 9 hadi ya 7. Hii maana yake ni kuwa msimu ujao katika draw ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, Simba watawekwa kwenye poti mbili ambayo inahusisha timu kuanzia nafasi ya 5 mpaka ya 8. Poti ya kwanza itakuwa ni Al Ahly kutoka pale Misri, Mamelodi ambako wenyewe watakuwa pamoja na Wydad pamoja na Esperance de Tunis. Poti ya pili watakuwepo Simba Sports Club na wakubwa wengine kutoka kwenye nafasi hizo 7 ambao wanaungana nao hivi sasa. Brand ya Simba inazidi kupaa, malengo ikiwa ni kuweza kutengeneza ama kuingia kwenye poti ya kwanza siku chache zijazo. Ripoti hii imetolewa muda mchache uliopita, huku pia ikumbukwe klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba yuko kwenye marekebisho makubwa dhidi ya klabu yao, huku wakirekebisha benchi la ufundi, lakini pia wakiwa hawajasahau kuhusu wachezaji katika nafasi mbalimbali. Ninayo taarifa kuhusiana na Joshua Achieng Onyango ambaye hivi sasa ni rasmi ni mchezaji wa Singida Big Stars, na baadhi ya tetesi na nafasi mbalimbali katika namba anayoicheza zimekuwa zikitajwa kwamba huenda ikawa ni bye bye hivi sasa na ni wazi kwa maana ya wachezaji wengine ambao wanaweza kuingia kwenye nafasi hiyo. Simba ameshatambulisha wachezaji wawili akiwa ni Somba Onana pamoja na Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas, ambao wanaweza kufuata ni Malone ambaye naye anatokea Cameroon, ni miongoni mwa mabeki ambao kwa kiasi kikubwa wanasifika barani Afrika, lakini goalkeeper Carlos Luis Santos kutoka Brazil naye anatajwa kwamba huenda akaungana na wachezaji watakaotangazwa siku chache zijazo. Kutakuwa na kikao cha Legends katika klabu kabla ya safari ya Uturuki, na dili lolote litakalotokea litategemea hatma ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, kati ya madili mengine ambayo yanaweza akatokea kwa sasa hivi. Lakini kuhusiana na Malone, tayari nafasi yake anaenda kuichukua nafasi ya Joshua Achieng Onyango, lakini nafasi kwa maana ya wachezaji wa kimataifa tayari inaonekana ni kama zimeanza kujaa mara baada ya kutangazwa kwa Aubin miongoni mwa mawinga wanaweza kumudu kucheza kushoto, kulia na eneo la katikati kwa maana ya kiungo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kumudu kufanya hivyo na mara zote. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alipata nafasi pia kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League msimu uliopita akiwa amefunga mabao 4 na kuisaidia ASEC Mimosas kufika hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni CAF Confederation Cup, kwa maana kombe la shirikisho, akifunga magoli 4 na kuifanya ASEC Mimosas kufika hatua ya nusu finali ya michuano hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia kuniandikia moja kwa moja nikawa ni sehemu ya kile ambacho utakuwa umekiandika kwa maana ya maoni yako, nikaweza kuyachambua na kuweza kufikia katika mtazamo mkubwa. Lakini ipo taarifa kuhusiana na Pape Ousmane Sakho ambayo jana nimekuja nayo, na kama utakumbuka kwamba ziko dola za Kimarekani zinazodaiwa 700,000, ambayo kwa kiasi kikubwa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 hivi, ambazo zinaweza zikapatikana kama Pape Ousmane Sakho deal lake litakamilika huko Ufaransa kwenye timu ya daraja la kwanza nchini Ufaransa, ambako Sakho amebakisha mwaka mmoja katika mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.